Wakati dunia nzima ikielekeza macho yake huko Afrika, tuzo za Trace Awards ambazo zinaendelea huko mjini Zanzibari, wenye mamlaka na tuzo hizo bwana wametoa sababu ambazo zinasababisha tuzo hizo kuweza kusimama, na hii ni kutokana na tatizo la ufundi ambao wao kama uongozi wameweza kulibainisha. Matangazo ya moja kwa moja ya Trace Awards ambayo yamekumbwa na changamoto za kiufundi yalipelekea kukatizwa kwa matangazo ya moja kwa moja kwenye YouTube pamoja na chaneli tofauti tofauti za runinga ambazo zilikuwa zikirusha matangazo hayo. Kupitia taarifa rasmi kwenye ukurasa wao wa Instagram, waandaaji wa tuzo hizo wamethibitisha tatizo hilo, wakihimiza mashabiki kuendelea kufuatilia matukio kupitia Instagram Stories na kusubiri kutangazwa kwa washindi wakubwa wa usiku huo. Hata hivyo, bado haijafahamika chanzo rasmi cha matatizo hayo ni nini, ingawa ripoti zinadai kuwa masuala ya haki miliki huenda yalihusika katika kukatishwa kwa matangazo hayo. Basi na wewe endelea kutufuatilia, tutaweza kukujuza kinagaubaga ambacho kinaendelea huko Zanzibar kwenye tuzo za Trace Awards 2025.